Yes, asante sana mpenzi mtazamaji, karibu katika matangazo haya hapa ya mchana. Na mchana huu tunaambiwa kwamba kuonekana kwa mwezi mkuu Supermoon na kupatwa kwa mwezi kwa kufurahisha watazamaji. Wanasema mwezi huu anakuambia mkuu wa kupata kwa mwezi kwa sehemu ambayo imeonekana ulimwenguni kote, na picha hii ambayo ilichukuliwa kutoka Yerusalemu. Mwezi umeangaza anga katika maeneo mbalimbali kote ulimwenguni, sanjari pamoja na tukio la nadra la kupatwa kwa mwezi. Mwezi ambao umeweza kuonekana uking'aa zaidi na zaidi siku ya Jumanne usiku wa kuamkia leo hii Jumatano. Wanasema miandamano mikubwa anakuambia hutokea wakati mwezi unapokuwa karibu zaidi na dunia katika mzunguko wake. Kupatwa kwa mwezi kwa nadra kwa sehemu ambayo hutokea wakati kivuli cha dunia kinapofunika sehemu ya mwezi, ambako pia kulitokea na takriban 4% ya sehemu ya mwezi ambao ulifunikwa na giza. Kupatwa kwa sehemu ya mwezi kumeonekana kote ulimwenguni usiku kutoka siku ya Jumanne hadi Jumatano leo hii, na tukio hilo limeonekana wazi zaidi nchini Uingereza pamoja na Marekani. Kupatwa kwa jua pia kulionekana katika Amerika ya Kusini, Ulaya pamoja na Afrika na vile vile sehemu ndogo ya Asia pamoja na Mashariki ya Kati. Ukraini pale tunaambiwa bingwa wa ndondi wa Ukraini ameachiliwa huru baada ya kuwekwa kizuizini kwenye uwanja wa ndege. Rais wa Ukraini Zelensky amesema kuwa bingwa wa ndondi za uzani wa juu kabisa ameachiliwa huru baada ya kuzuiliwa katika uwanja wa ndege nchini Poland. Video ambayo imetumwa katika mitandao ya kijamii imemwonyesha bingwa huyo akitolewa akiwa amefungwa pingu pamoja na maafisa ambao walivalia sare. Anasema kwamba nilizungumza kwa simu na bingwa huyo alipokuwa kizuizini. Zelensky aliandika katika ukurasa wake wa Telegram kwamba alisema, nimekasirishwa na tabia hii kwa raia na bingwa wetu, na nimewaagiza waziri wa mambo ya nje wa Ukraini pamoja na waziri wa mambo ya ndani wa Ukraini au wapate mara moja maelezo yote ya tukio hilo katika uwanja wa ndege. Mara tu nilipofahamishwa kuwa kila kitu kiko sawa, bingwa wetu aliachiliwa na hakuna mtu ambaye anashikiliwa tena. Bingwa huyo wa uzani wa juu kabisa wa mashindano wa WCB, WBA pamoja na WBQ anatarajiwa kuwa London wiki hii kupambana na Daniel Dubois wakitokea katika ubingwa wake wa ABF dhidi ya Anthony Joshua kwenye uwanja wa Wembley. Na tunaambia kwamba Hezbollah imelaumu Israeli baada ya mlipuko wa vifaa vya mawasiliano kuwajeruhi maelfu ya watu nchini Lebanoni. Watu 9 wakiwemo watoto wameuawa baada ya vifaa vya mkononi ambavyo vinatumiwa na wanachama wa kundi la Hezbollah kwa mawasiliano kulipuka kote Lebanoni, waziri wa afya wa nchi hiyo amesema. Balozi wa Irani nchini Lebanoni alikuwa ni miongoni mwa watu wengine 2800 waliojeruhiwa na mlipuko hiyo ambayo imetokea kwa wakati mmoja huko Beiruti na maeneo mengine kadhaa. Hezbollah ambayo inaungwa mkono na Irani imesema vifaa hivyo ambavyo vinafahamika kama pagers ni vya wafanyakazi wa vitengo na taasisi mbalimbali za Hezbollah na kuthibitisha vifo vya wapiganaji wake wanne. Kundi hilo linailaumu Israeli kwa kile ambacho nakiita ni uchokozi huu wa uhalifu na kuapa kwamba italipiza kisasi. Jeshi la Israeli limekataa kutoa maoni kuhusu tuhuma hizo. Saa chache tu kabla ya mlipuko huo, baraza la mawaziri la usalama la Israeli limesema kwamba kusitisha mashambulizi ya Hezbollah kaskazini mwa nchi hiyo ili kuruhusu kurejea usalama kwa wakazi waliokimbia makazi yao ni lengo rasmi la vita hiyo. Kumekuwa na kurushiana risasi walau kila siku katika mpaka wa Israeli pamoja na Lebanoni tangu siku moja baada ya kuanza kwa vita kati ya Israeli pamoja na Hamas huko Gaza tarehe 7. Hezbollah imesema kuwa inaiunga mkono kundi la Wapalestina ambayo linaungwa mkono pia na Irani. Makundi hayo kwa pamoja yamepigwa marufuku na Israeli, Uingereza pamoja na nchi nyingine za kuyatambua kama ni makundi ya kigaidi. Msemaji wa Umoja wa Mataifa amesema matukio ya hivi punde nchini Lebanoni yanatia hofu sana, hasa ikizingatiwa kuwa haya yanafanyika katika mazingira ambayo ni tete sana. Na wakati hayo yakiwa yakiendelea, tunaambiwa waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Antony Blinken yuko nchini Misri. Waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Antony Blinken amewasili mjini Cairo katika juhudi za kujaribu kupata mwafaka kusitisha mapigano katika ukanda huo wa Gaza. Wachambuzi katika masuala ya kimataifa wanasema huenda juhudi hizo Kabiliwa na changamoto kutokana na shambulio ambalo limeripotiwa nchini Lebanon siku ya Jumanne. Katika ziara yake ya siku 10 katika eneo la Mashariki ya Kati tangu kuzuka kwa mapigano katika ukanda wa Gaza karibu mwaka mmoja sasa, Blinken amepangiwa kuwa na mazungumzo pamoja na maafisa wa Misri kuhusiana na makubaliano ya kumaliza mapigano, kwa mujibu wa taarifa kutoka katika Wizara ya Mambo ya Kigeni ya Marekani. Blinken aidha anatarajiwa pia kukutana na Rais wa Misri Abdel Fattah na baadaye kuwahutubia wanahabari akiwa na mwenzake wa Misri. Licha ya kwamba Blinken anazuru Cairo mara hii, anakuambia hatazuru Israeli kama ilivyo kawaida yake. Imeelezwa kwamba huenda ikawa ni vigumu kwa Blinken kupata suluhu ya kusitisha mapigano katika ziara yake hiyo mjini Cairo, ila ziara yake imeelezwa kwamba inatoa shindikizo kwa upande hasimu wa Israeli pamoja na Hamasi kukubali kusitisha mapigano. Ziara yake imekuja baada ya kuripotiwa milipuko ya vifaa vya mawasiliano vya wapiganaji wa Hezbollah wanaoungwa mkono na Irani nchini Lebanon siku ya jana. Milipuko hiyo ilisababisha vifo vya takriban watu 9, wakati wengine takriban 2800 walipotiwa kujeruhiwa katika tukio hilo ambalo wapiganaji hao wameituhumu Israeli kuhusika. Marekani kupitia msemaji wake katika Wizara ya Mambo ya Kigeni Matthew Mares amekana kwamba haikuhusika na kuifahamu mbeleni kwamba kulikuwepo na njama za kutekeleza mashambulio ya aina hiyo. Kule nchini Urusi tunaambiwa kwamba mifumo ya ulinzi ya Urusi imedungua droni 58 za Ukraini. Jeshi la anga la Urusi limetangaza kuharibu droni 54 ambazo zinadaiwa kurushwa na Ukraini usiku kucha zikilenga maeneo matano ya Urusi. Wanasema jeshi la anga limetangaza kuharibu droni 54 ambazo zinadaiwa kurushwa na Ukraini usiku kucha zikilenga maeneo matano ya Urusi. Hii ikiwa ni kulingana na shirika la habari la nchi hiyo la TASS ambalo limenukuu wizara ya ulinzi ya nchi hiyo. Wanasema nusu ya droni hizo zimedunguliwa katika anga ya eneo la mpakani la Kursk, huku nyingine zikiangushwa katika maeneo ya Bryansk pamoja na Belgorod. Hata hivyo, shirika hilo la habari la TASS halikulitaja eneo la Tevis ambako maafisa wanasema kwamba shambulizi la droni lilisababisha moto mkubwa na kulazimisha watu walioko katika mji huo kuhamishwa kwa kupelekwa katika maeneo salama zaidi. Wanasema jeshi la anga limetangaza kuharibu droni 54 ambazo zinadaiwa kurushwa na Ukraine usiku kucha zikilenga maeneo matano ya Urusi. Hii ikiwa ni kulingana na shirika la habari la nchi hiyo la TASS ambalo limenukuu wizara ya ulinzi ya nchi hiyo. Wanasema nusu ya droni hizo zimedunguliwa katika anga ya eneo la mpakani la Kursk, huku nyingine zikiangushwa katika maeneo ya Bryansk pamoja na Belgorod. Hata hivyo, shirika hilo la habari la TASS halikulitaja eneo la Tevis ambako maafisa wanasema kwamba shambulizi la droni lilisababisha moto mkubwa na kulazimisha watu walioko katika mji huo kuhamishwa kwa kupelekwa katika maeneo salama zaidi.